Ngoja niwape hint wale wanaotaka kuandamana. Naona mnamsikiliza dada yenu Mange, ngoja niwaambieni kitu kidogo. Wakati Marekani wamepanga kuandamana kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania, Mange wakati yuko airport anawafuata wenzie, mkononi alishika passport. Ile passport aliyoshika sio ya Tanzania, manake yeye alishaukana uraia wa Tanzania kitambo sana. Sasa hivi yeye sio raia wa Tanzania, yeye sasa hivi ni raia wa huko. Sasa wewe ambaye unashawishiwa kuandamana, nikuambie tu Mwaisela iko wazi na kusubiria, lakini utakapokuwa pale Mwaisela hutomuona yeye akisapoti upate drip, hutomuona akisapoti upate dawa, lakini huyo huyo ambaye unamtukana ndio ata authorize upate drip upate dawa ukiwa Mwaisela. Na kukumbusha, bado familia yako inajitafuta kama familia yangu. Kapige kula, rudi nyumbani, pumzika. Acha Mungu atende muujiza wake, atupe kiongozi ambaye anamtaka. Narudia tena, tuache ujuaji, tuache ujuaji ndugu zanguni. Huyo anawashawishi kapumzika zake, ana familia zake. Kwani Marekani hujamuona? Mbona alijificha Marekani, hajaonekana kwenye maandamano? Kakaa kwenye gari. Wewe anakwambia toka, nenda kaandamane. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Usiwe mjinga ukatumika kumnufaisha mtu. Wanalipwa kulela, wanalipwa mahela kule, wanalipwa pesa ili wewe kukuingiza babani, kuchafua amani ya nchi yako. Nisikumbuse na kukumbusha, amani tunu ya taifa. Ukiipoteza amani kuipata kazi sana. Call me DC Mwijaku, I'm coming for you. Hala.